Peke yangu. Huyu mtoto angekuwa amewekewa uhuru, naomba nisimame. Huyu mtoto angekuwa amewekewa uhuru wa kuzungumza na anayemlea nyumbani, kama baba ana kitendo cha kumuingilia kila siku, angeweza kuzungumza na mzazi wake. Kaboba, usiniambie kama hujui. Huyu mtoto, narudia tena, huyu binti angekuwa amewekewa mazingira mazuri, kinachomtokea kila siku kuzungumza na anayemlea, asingeweza baba kumlawiti huyu binti. Wazazi sisi ama walezi tunakaa na watoto kama tunawanyanyasa, hata kama akiwa mtoto wa shangazi yako. Sijui umenielewa? Yaani kuna vitu ambavyo wazazi wenyewe ama walezi wenyewe tunavisababisha vitokee, achilia mbali kwamba familia kumaliza migogoro yao. Tutengeneze mazingira ya kuzungumza na watoto wetu warudipo shuleni, waendapo kucheza kwa majirani, waendapo kuangalia TV kwa majirani. Wakirudi nyumbani, kabla haujaingia kitandani, mlezi hakikisha unazungumza na mtoto wako. Hakikisha unazungumza, hata kama sio mtoto wa kumzaa, zungumza naye, atakusaidia baadaye. Tuwaokoe. Tuwaokoe. Huku mjini watoto wale wanaosoma kwenye mabasi ya njano na wengine wanaosoma kwenye shule za kwenda na kidumu na mfagio kila siku wanajua sana kujitambua, kwa sababu walimu wanatusaidia kwa asilimia 70. Asilimia 70 inayopatikana shuleni, tukiongeza 30 tunawasaidia watoto. Tusiwafanyie hivi, wana haki zao hawa. Wana haki zao. Serikali imeingilia kati na inaendelea kuingilia kati, lakini tunachotakiwa kufanya wazazi, tusaidie serikali. Hawawezi peke yao bila sisi wenyewe wazazi. Walimu wanatusaidia kwa asilimia kubwa. Ndio maana hata kuna wimbo unaoimba, akinishika hapa, don't touch me, don't touch me. Kuna hizo ajenda ambazo zinazoendelea mashuleni, walimu wanazitumia kila uchao leo. Nakumbuka kipindi ambapo mimi nasoma, mimi nimesoma Mapambano hapa Sinza. Nimesoma, tulikuwa tuna kauli mbiu tunafundishwa